Mama kwenye ndoa, mama umesimama hapa, anasema unajua kule kwetu tulikotoka tulifundishwa nini. Unamuuliza baba, wewe baba, hali hii unajua huku kwetu kwenye hii familia ya kwetu sisi unajua sisi wa kwa fulani, sisi wa kwa Lema, sisi wa kwa nani, unajua sisi huku kwetu kuna maana yake kasimama kwao, hajasimama mahali ambapo anaweza akatengeneza waliobomoka. Kama wa kwao wamebomoka na yeye amebomoka, kwa hiyo alikosimama ni aliko kulikobomoka, anawatengeneza waliobomoka. Sasa nikuulize, ukitengeneza wewe umebomoka, alafu unatengeneza waliobomoka, mnakuwaje? Wewe kama kiongozi labda ni wa mtaa, ni mwenyekiti wa jumuiya kabomoka, alafu jumuiya imebomoka, hebu niambie jumuiya ikoje? Wewe angalia mkutane wa mwanamke na mwanaume, mmeoana wote mmebomoka, alafu mnataka hiyo ndoa isimame. Itasimama wapi wakati wote mmebomoka? Sasa ukute kwaya inachagua mwenyekiti aliyebomoka, alafu anatengeneza kwaya iliyobomoka. Uone jinsi watakavyobomoana. Wakienda kwenye sherehe wanakata nyuma ya nyumba, wanaenda kunywa bia huko nyuma ya nyumba na mwenyekiti yumo. Koja nikwambie, kuna watumishi kama mimi wanahubiri wamesimama kwingine, na ndio maana nilisema hata ibada ya asubuhi watakuja wakasema tulitoa pepo, akasema sikujua mlikokuwa, maana hamkusimama kwangu, mlisimama huko. Sikiliza, kuna tofauti mbili. Naweza nikahubiri hapa nikaombea watu wakapona, Mungu akaliheshimu jina lake na neno lake, lakini mimi nikawa nimesimama nilikosimama. Hujaelewa? Unaweza ukaimba kwaya umesimama kwingine, ule wimbo wa kwaya ukaokoa wengine. Kwani hakuna wanakwaya wanaimba mambo ya ulevi? Basi jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulevi na ulafi na masumbufu ya maisha haya. Amini nawaambia. Anawaambia nani? Anawaambia nani? Washarika. Alikosimama akimaliza anaenda wapi? Mwangalie mwenzako usoni, mwambie usiwe msanii. Yaani kuna watu ambao wanaimba kisanii, alafu unaona washarika wanainamisha vichwa, unaona wanaangalia chini, unafikiri wanakuombea, kumbe wanakuhuzunikia ulikosimama na unachowapa ujumbe. Ule ujumbe wasiokujua unawaponya, unawabadilisha, wanabadilika. Wewe unaenda kilabuni,